Sasa Biblia imejawa taarifa za sayari ya tatu inayoitwa dunia, ambayo sisi ni sehemu yake ilivyo, ambayo katika Zaburi sura ya 24 inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Anazungumzia habari ya third planet, planet Earth hii ya kwetu. Sasa shetani alipoona na nikwambie ya kwamba wakati Mungu amemaliza kumuumba mwanadamu, alimpa mamlaka ya vitu vyote mwanadamu. Yaani kila kitu kilipewa kwa mwanadamu. Leo ili upate pesa lazima ufanye kafara ya mzazi wako. Wengine wanaandika Freemason anapatikana hapa, namba za simu 0734 677 213. Kuna mahali fulani kule kwenye mikoa, ngoja nisitaje mahali fulani, lakini ni kisa hai hiki. Kuna bwana mmoja alikuwa amefungua bucha. Sasa alipofungua bucha alikuwa amesahau kwamba ni Mungu ndiye anayebariki watu wema kwa waovu. Yaani mibaraka inatolewa kwa wanadamu wote. Mungu amembariki kila mwanadamu. Mvua inawanyeshea watu wema na watu waovu kwa ya baraka. Sasa huyu bwana alisahau kujifunza neno, akatafuta mali kwa njia zisizofaa za kishirikina. Akaenda kwa mganga akamwambia, bwana, nataka nifungue bucha sasa nipate wateja. Akamwambia sawa, chukua hii nondo. Kuna maeneo fulani nondo unapigwa nondo, watu wanasema nondo nondo kafa, nondo nondo kafa. Zile nondo zile ukishapigwa, damu inapomwagika ukifa, inaenda kuchongwa, inawekwa buchani. Kwa hiyo ikishawekwa buchani ni sehemu ya kuita wateja kwenye baadhi ya imani. Sisemi kwamba kila mwenye bucha anafanya hayo, ila mimi sina uhakika, siwezi kubeba furushi la mtu nisiyejua. Lakini huyu bwana alifanya hiyo vitu. Sasa akachukua nondo na aliambiwa wa kumtandika nondo. Akafikiria akasema, kutoka kwenye maisha yangu sijawahi, na hatakiwi kumpa mtu hela, afanye mwenyewe, anatafuta mali. Jamani, Bwana ndio. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 inasema mali ni Mungu ndiye anayewapa watu mali na kupata utajiri, sio mganga, sio mganga wa kienyeji. Na tunajifunza vizuri jambo hili. Nataka nikwambie kwa nini naeleza hii. Ni kwa sababu ya dhana ya kubadilishwa kwa mtazamo wa miliki ya Mungu aliyompa mwanadamu. Sasa hiyo miliki aliyopewa mwanadamu ya kutawala kila kitu, shetani anataka kuichukua.